Mheshimiwa Kitwana ametoa tamko hilo katika mahafali ya 21 ya Madrasatu An-Nur Islamia ya Mkunazini Unguja iliyofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip Malindi mjini Unguja. Amesema serikali inathamini mchango na juhudi kubwa zinazochukuliwa na walimu wa madrasa za kuwajenga watoto katika maadili mema na miongozo ya dini ya Kiislamu, hivyo watashirikiana na wizara husika ili kuwapatia ufumbuzi tatizo hilo.
Moja ambalo tunalifanya pamoja na kusoma elimu hii, lakini akhera ni muhimu, maana tunachonga mwiko tusije tukaungua mkono kesho wazazi na walezi. Kwa hiyo hili ni ahadi kwamba nalichukua, nitakwenda kukaa na wenzangu kwa serikali na naamini na wao wanalifahamu uzito wao kwenye kuhakikisha kwamba hebu tunafanyaje.
Mkuu wa mkoa ametoa wito huo kwa wazazi, walezi na watu wenye uwezo kujenga utamaduni wa kuchangia na kuwasaidia walimu wa madrasa kwa kuwapunguzia ukali wa maisha na matatizo yanayowakabili ili waweze kutimiza majukumu ya kufundisha elimu ya dini kwa ufanisi. Hata hivyo, mkuu wa mkoa ameahidi kusaidia kutatua tatizo la viti na meza linaloikabili madrasa hiyo ili kuwajengea mazingira mazuri walimu na wanafunzi wa madrasa hiyo katika kuendeleza upatikanaji wa elimu ya Qur'ani na miongozo ya dini ya Kiislamu. Mwalimu mkuu wa Madrasatu An-Nur Islamia Ustadh Abdurrahman Sheikh amesema kumekuwa na tatizo kubwa la uwiano wa muda kwa wanafunzi kupata elimu ya dini.
Watoto wetu tukiwasomesha elimu ya dunia bila ya kuwasomesha elimu ya akhira, basi tufahamu huko tunakokwenda tutapata matatizo makubwa ya kitabia na kimaadili, na hata nchi yetu ikafika katika pahala palipokuwa pabaya.
Nikiripoti ni mimi Hamid Omar, ZBC.